Me, I almost got this, nilikuwa like niko na relationship ilikuwa destructive sana for more than 3 years hapa Kuwait. Very destructive. Niyo kama stay unakuta mdem nakaa naye kwa keja hapo hivi miaka 3, bro.
3 years.
Na inaisha tu hivyo, like nothing happened. So mi na advising say kama ni relationship naingia hapa hivi sasa hapa hivi Kuwait, ni better uingie na ukijuanga hii inaenda either marriage, kasi marriage acha ikae, juu mtanikuestia na masaa bana.
Wacha ikae. Juu sasa hiyo yako after 3 years ukaa hivi chini ujiulize niligain nini kwa hii 3 years relationship.
Ilikuwa destructive, bro, mbaya sana,
Destructive, you mean toxic kama unamaanisha nini?
toxic at its highest level. Ndo nakwambia bro, simu ilikuwa inafanywa hivi,
Hiyo vile Eh? Anapiganisha simu.
laptop, bro.
Woi!
It was that bad, bro.
Ni bro. Mimi nimestruggle na
Mimi nikiambia sina wati manze kutoka kitambo. Nikiwa high school, nikiwa high school, bro.
Tangu enzi za Dagoretti.
Hiyo time tulikuwa mwanaume afika place hadi unapotea kwako, niambie.
Kupotea
Ilikuwa bad, bro.
Man, ndio tu muondoke.
Bad bana, nakwambia lust ni kitu mbaya sana. Lust ni kitu mbaya sana. So unapata
So wagwan, my guys, the great and the greatest. Welcome on board. With me today, I've been joined with one of the greatest talent I've seen in Kuwait. The best videographer, the best photographer, one of the most sought after musical director, and even wedding planner. And even wedding planner. Mr. Hash mwenyewe.
Yes sir.
Karibu.
Semaje bana?
Na ni vizuri kukuona bwana.
It's good to see you again. Si mara ya kwanza.
Nimekutafuta after a very long time.
It's been tricky.
Yeah.
Your work, balancing work and life is very difficult.
Yeah.
Juu kuna kazi hapa Kuwait ni mingi, weather ni mbaya, kwanza saa hizi.
Weather ni mbovu. Kama tuna sweat huku tunajipanguza tu na handkerchief.
So plus distance bado, so distance. Wewe unaishi huku Riga, mimi naishi huko Mahboula.
Yeah. A distance of maybe one and a half. One and a half, 1 hour, one and a half.
Plus mabasi, lazima nikuje na basi mbili. Nimekuja basi mbili, hakuna express bana.
Two buses. Hey, no man.
So kupiga hiyo hesabu unasikia tu like, bro. Nasikia tu umechoka bana.
By the unajitanga Hash Photography, but what is your real name?
Mimi naitwa Haron, Haron Ndung'u.
Haron Ndung'u.
Ndoch, yeah, Haron Ndung'u.
Ulikama hapa jina Hash?
Hiyo like it just came out of nowhere. Like nisema nilionanga nilikuwa church and then kuna wase walikuwa wanaitanga Hash. Hey Hash, dem fulani hapo alikuwa anaitanga hey Hash. Nikaona wewe hiyo jina ni fiti Na nikaamua kunini kuita brand yangu hivyo photography.
Hiyo jina inaweza ingiana.
Nikaona Hash Photography.
Yeah.
Yeah, inaisuit, iko poa. Iko poa sana.
So photography, is it something you studied in school?
No.
Ama what is your story between you and photography and Hash Photography?
So story ni ati hii stuff sijai study. Actually I started less than 3 years ago. I think ilikuwa 2024 hapo hivi. Na ilikuja through my ministry. Juu nilijoiningi church 2023. 2023 I joined a church here in Kuwait. Kuna church hapa hivi.
Yeah.
Once I joined the church in Kuwait, nilikam nikapata kuna ni church iko established vizuri. It's a growing church but iko established vizuri.
Yeah.
So alikuwa na department, kulikuwa department ya usher, praise and worship, media, finance and everything. But mi nikaona wako na hiyo department ya media. So mi out of curiosity nikataka kujoin hiyo department ya media. Juu alikuwa anasema kama uko na laptop unaweza join department ya media because it's a growing church.
Yeah, media.
So alikuwa anataka like kutumia vitu kaa hizo sana na talent kaa hiyo, but mi sikuwa najua.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nikaona let me just tap into it since niko na laptop and everything, let me start. So kwanza anza hivyo nikaanza kuwa interested, nikaanza kuwa like kufanya tu research about running church media, venye operation venye zinakuanga, like What it takes and everything. Ndo nikaona like it's a broad one because kuna production mingi, like kuna sound, kuna light, kuna video, kuna photography and everything. So mi nikawa ni lean more into photography because hiyo time walikuwa wanachukua picha na iPhone 13.
Yeah.
Pasi alikuwa amebuy iPhone 13, hakuwa na kamera, so alikuwa achukua picha na iPhone 13.
Hakukuwa na kamera sasa hiyo.
So since hakuwa na msee wa kufanya hiyo kazi, mi nikaona acha nianze kuchukua picha na iPhone hapo hivi.
Yeah.
So kuchukua picha na iPhone and everything, nikaona, ah, by that hii kitu na like unasikia ka satisfaction ukifanya hiyo kitu, nasikia ka satisfaction hapo hivi, eh.
Unasikia fiti.
So no nikaona, ah, jua hii iPhone saa zingine ni ya pasi, inakuwa moto sana pia picha, like unajua iPhone lazima ukaribie hivi msee na upige naye picha.
Kweli.
Nikaona, ah, hebu acha nijaribu kuangalia story ya kamera hapo hivi, na nikaanza sasa kuresearch kuhusu kuma cameras, kwanza kuresearch like kamera gani mzuri, lens gani mzuri, ni nini. So hivyo ndo saa nilianzanga kujenga nini polepole, kujibuild pole pole. Yeah, so through research, through study, through having that desire. Sana sana desire ni very important. Ndio huwezi fanya hiyo passion.
Passion, the passion to do it.
Hiyo lazima ukuwe na kitu ina kudrive because hiyo ni wewe una like ni umedecide nataka kwenda through this.
True.
So bila hiyo drive utafanya tu kidogo kidogo and then uboeke nayo.
Uchoke nayo.
So lazima ukuwe na hiyo drive bana. So hapo hivi ndo saa so after nimeshaanza kufanya my research and everything, that's why I began kujua about photography and everything, knowing about like venye una operate camera, venye una set like the right lenses to use, lighting bado, because photography is all about lighting. So lazima ujue venye unafaa kulight scene ama subject or any, and everything ndo upate the best picture. So unapata it's a combination of everything na imekuwa journey poa sana because Hash Photography I started last year February.
Ngoja. So you came to Kuwait in which year? 23.
Bro.
What do you mean?
Bro, I become 2018. Now this is my eighth year.
2018.
2018, yeah. Usistuke, usistuke bro.
He?
Hiyo si miaka mingi. Usistuke bro. Usistuke bro.
Kwani mimi nilikuwa what do you mean, Hash?
Bro.
2018 ulikuwa ushamaliza shule?
Mi nimalizanga 2020, mi nimalizanga 2014.
Hata mimi nilimaliza 2014.
Mi nimaliza 2014 na nimaliza form 4. Nikaanza kufanya kazi 2015.
Oh.
Nimeweza hivyo, nimeweza shule kama nimeingia kazi. But si hiyo nilianza ni ile tu umemaliza. Unajua venye mtaa kuna kuanga hiyo time. So msee amaliza shule, ukishamaliza shule akili yako unataka kujua nini kazi, unataka kuanza kazi immediately. Like hata unafikiria yeye, unafikiria tu kutengeneza pesa immediately.
Utengeneze pesa yako, utaki kuendelea yani.
Exactly. So unapata ili nilikuwa design after nimemaliza form 4 nikaanza kutafuta kazi and the good thing nikapata ya steward.
Steward ni
So ni funny story juu mi najua mi ni msee wa ghetto, mi ni msee wa mtaa mtaa. Si mi si msee punk kama ni mi ni msee wa dago.
Umezaliwa upande gani? Dago?
Mi ni msee wa dago.
Ah, kabisa.
So mi si ati msee ati niko expose sana kwa hii world. So mi nikapata opportunity, auntie yangu akaniambianga kuna restaurant inaitangwa At Cafe, At Cafe Kenya, akaniambia kuna restaurant wanatafuta wasee wa kufanya kazi.
At Cafe naijua ya.
So mi nimejichocha hivyo, ujue sina ID, juu nimemaliza tu shule December.
Yeah.
Juu mi nilimalizanga shule nikiwa one year younger. So ID yangu ilikuwa inafaa kutoka, nilikuwa nafaa kufikisha miaka 18 January next year. So nimemaliza nikiwa 17 December, so January ndo nafaa kufikisha 18. So January imefika, sina hata ID, sina kitu yoyote. Nimesikia kuna interview, mimi nimejichocha bro.
Sorry.
Nimetokea hivyo bana. Kwenda hapo hivi ilikuwa junction. Fika hapo hivi junction, bro, kuna wasee wengi. I think they were between 150 and 300.
Yeah.
Kuna line hivi bro. Hiyo time hakuwa na online, so lazima unge drop CV. So kuingia hapo hivi, nimechangamka. Unajua saa zingine like kujichocha inakuanga poa.
Inakuanga fiti.
Inakuanga poa.
Kujichocha ni poa sana.
So mi nimejichocha hivyo, mi like nimejichocha hivyo, nimeingia hapo hivi nikapata wasee watatu. Kulikuwa Waafrika wawili na mlami mmoja hapo hivi. Akaniuliza, "Ni aje bro?" Like na sana kizungu. Ni aje, uko fiti? Akasema niko fiti, ni nini? So unadai kazi gani? Bro, mimi sijui hata position nimekuja ku apply bana.
Wewe umekuja tu job.
Nikamwambia yani niko tu fresh.
Nataka tu job.
Za kwamba sijazoea hata hiyo ma restaurant siko nimezoea kwenda hizo, nimezoea tu za mtaani. Hizi tu za madondo, chapati.
Wewe una serve tu.
Sasa kuza unataka kazi gani?
Unashindwa ai.
Bro, hizo ni gani? Sio nadhani ya sana kuna kazi yote bana. So na nikamwambia mimi naweza fanya kazi yote, mimi niko flexible, nimetoka tu shule hivyo. So mimi niko fit na kazi yote. Akasema sawa sawa, na nikajitoa hiyo. So the following day ndo nikapata phone call. Ni aje? Naitwa Haron nini? Kama hapa hivi ofisi iko hapo hivi Westgate, umepass interview kama Westgate, naita makaratasi zako. Kusikia hiyo manze, mimi si hata sina kitambulisho bana. Ai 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 ai. But mi nani nakwambia kujichocha inakuanga poa.
Yeah.
Ukipata, like just try. Usiogope. Kama kuna opportunity changamka bana.
True.
Usiseme ati oh sina oh. Changamka bana. Kaa story ya Jalango venye anasemanga yeye hakuwa qualified akienda kwa hiyo.
Jalango na story yake.
So hiyo design sasa inakuwa by the way hiyo ina working.
Alijichocha vibaya sana.
Wase wanapendanga hiyo spirit because wase wanaangalianga spirit yenye uko nayo, attitude yenye uko nayo.
Yeah.
Kama ni msee kuchangamka, wase wanapikwanga wanaipick up.
True.
So unapata mimi after nimeenda hiyo interview, after nimeenda huko hivi, nikaambia situation yangu, nasema haina shida, relax. Wewe changamka, ukimaliza kuja. Simple. So imagine kama ningesemanga oh sina ID, sasa changamka hivyo venye ingekuanga sasa ingepitanga hivyo.
Na hivyo ndio ukapata your first gig.
Hivyo sasa nilipatanga first gig as steward, naweza kuosha choo, mavyombo hapo hivi. After mwezi mmoja nikapatanga promo, nikapatanga promo ka barista. After mwezi moja, jo barista hata mimi sijui bro, mimi nimeweza kunywa Nescafe huko mtaani na chai. So
Hata Erio ulikuwa unakunywa kahawa. Mimi hata sio Nescafe sikuwa nakunywa.
so unapata saa hapo hivi kuingia hapo hivi ya mwezi mmoja, unajua sasa lazima ukuwe like unaangalia rada, unauliza tu maswali au wase unafanya nao kazi.
Yeah.
Hiyo nikaona wase wanang'ara. Kwanza wakipata oda ya kahawa, kwanza amevaa vizuri kasua, alikuwa amevaa katisho ka white kana kafiti, na tai, nachora tu makahawa hivi bana.
Bana. Unasema hata mimi nataka hiyo bana.
Hai, kasema hii kitu ni fiti bana. Juu mimi nilikuwa najuanga tu chef kwa restaurant.
Yeah.
Nilikuwa tunajua department na exit kwa restaurant ni chef. Sikuwa najua kuna mabartender, mabarista. Na nikamwambia ngao supervisor na dai barista. Na hivyo ndo nilianzanga barista bana 2014.
2015, 2015.
2015, ya 2015.
Yeah.
Nikafanya cafe, nikafanya Java House miaka 2. Ndo sasa nikajipata hapa hivi 2018 July ndo nikakujanga huku bro.
Man. Na hii time yote hujaguza kamera, nothing. Hujajaribu hata kusomea videography, nothing.
Yeah. Hakuna kitu kaa hiyo. Hata sikuwa najua kama ninaweza fanya vitu kaa hizo bro. Sikuwa jua.
Fast forward ukakam sasa 2023 ndio ukaingia church ya huku, ndio ukapata hiyo opportunity.
Na nikapata hiyo like hiyo path.
Yeah.
Nikajua by the way kitu ni kitu inafanyanga, inakuanga hivyo. So hivyo ndo nilianzanga.
Alafu sasa ukafungua Hash Photography last year.
Last year February,
Last year ni 2025 February.
2025 February ndo nika actually nilianzanga hiyo nini last year February, nikafunga hadi ma account za IG hapo hivi, bado nilikuwa na kauoga uoga hivi, sikuwa confident.
Before ufungue yako ulikuwa unafanyia church?
Mimi nimefanyia church, mimi nimepiga mapicha hapo hivi church, content creation ya church hapo hivi.
Aha.
So mi hata actually nikianza hiyo stuff siko na akili yangu iko ati nataka kuonyesha brand ama nataka kufanya hii job.
Yo.
Akili yangu ikuanga huko, it just happened because ukishafanya stuff unakujanga kuona opportunities ziko around that area, basi usipofanya hujuangi opportunity.
True. Yeah. Yes.
Acha nikupatie example ndo at least mafans wako pia wajue like what really happens.
Yeah.
Unapata hapa hivi Kuwait kuna opportunities mingi but wasee hawajui.
Yeah.
So unapata kuna huyu dem Joy Shiko, huyo dem tulidrop naye ngoma hapa nikaidirect.
Yeah.
Alikuwa mimi ni director, so mimi na focus na photography na videography.
Na photo, yeah.
Yeye like ni musician, so lazima kuwe na producer mwenye ana produce hizo ngoma.
Ngoma.
Kuwait hakuna mtu anafanyia stuff.
True. Hata mimi sijapata mtu ana produce ngoma Kuwait.
Wasee DM bana, ni aje ngoma iko fit, no una produce, una produce. I'm like bro, mi kazi yangu tu ni videography bana. Pia kumuuliza sema wasee tu wamejaa tu DM nini nini.
Yeah.
So unapata hivi Kuwait kama kuna msee anaweza ako like ako gifted ama ako na hiyo desire anaweza kuwa producer, you can do it.
You can do it, bro. Hapa hivi kwetu unaweza fanya hiyo stuff. Like hakuna kitu huwezi fanya. So ni wewe ujue kujiprioritize na kujipanga because time tuko nayo. Acha niseme hivyo, but priority ndo tofauti
True by the yeah, exactly. Timeline inakuwaga time nasemanga hivyo, no matter how tight your schedule is, kuna kuwaga na time.
sana. Yeah. Juu pia kurani stuff, pia kurani stuff lazima uko na sacrifice, bro.
Ni priorities tu.
Juu uko na kazi, unge decide kutokea job ukam na ulale.
True.
Hiyo unge decide bana.
Kweli.
Unge decide, but umeona no, life si hivyo bana.
Ni kweli. Yeah.
There is a greater purpose.
Wacha nijaribu kupush kitu ingine.
Acha nijaribu hii stuff. So unapata unaanzanga tu pole pole, utapata tu opportunity because you never know who is watching.
Yeah. That's the thing that encourages you. You never know who is watching.
Exactly, nakuanga hivyo. You never know who is watching. Unajua opportunities ziko huko nje. So nakaa kuna Mkenya tu fulani, Mkenya tu mahali ametulia tu hivyo ana scan venye opportunities, ingekuwa opportunity poa.
Yeah.
Hauwezi kosa wasee, hauwezi kosa wasee hapa kwetu, hauwezi kosa wasee. Nika side hustle tu fiti tu hapo hivi unapiga. Kana kwa tu iko fiti.
Igrowingi pole pole ukigrow tu sana.
Pole pole, pole pole juu hapa hivi hatuko hapa kuishi.
Yeah.
So lazima unajua hapa hivi kama sasa nimekuambia example, nimekuambia sasa hii time nimekaa hapa hivi ukashtuka. Mbona umeshtuka?
You've been here for 8 years.
8 years kutoka 20.
Na ukai? What is the secret? Hey, ama ni pesa ndio tamu.
Life inakuhumble, life inakuhumble, bro. Unakuja huku na kielele lakini after a while unaelewa mbona wasee wamekaa hapa long wanakuanga tu wametulia. Hapo ukipata msee amekaa long 10, 5, 6 ametulia tu, hananga story.
By then ni ukweli. Alafu napata wale wageni sasa ndio wamekuja na mamioto.
Msee like oh, inakuanga hivyo.
Ndio wanashine huku kila mahali.
Unaanza huko juu, unaenda unakitulianga hivyo, bro. Unaenda ukitulianga tu hiyo.
Miaka 8.
Miaka 8, bro.
So, haya, umekuja ukarealize now uko na interest in photography. Aha, so when did you buy your first camera?
Nilibuyingi 20, ilikuwa 2020. Basi ilikuwa 2026, 2025, 2024, 2023.
Last year 2025.
Hiyo time nilianzanga hizo shughuli ndo nilibuyingi kamera sasa.
2023.
Nikabuyingi kamera, so imekuwa tu nikipiga tu service kwa picha, kutrain, bado ku expand skill because photography si kupiga tu picha.
Yeah. Kweli.
There's a lot that happens behind the scenes. So upige picha, uende ukae chini uanze kuzisort, kuziedit. Lazima ukuwe unajua saa knowledge ya kuedit, ujue kutumia Lightroom, Photoshop, uende bado kama wewe ni content creator lazima ujue kutumia CapCut, DaVinci Resolve, Premiere Pro, like ni
Hizi zote ulijifunza mwenyewe? Hii kuedit, juu nimeona ukiedit ngoma na kuedit ngoma I don't think it's a joke.
yeah, bro. Si rahisi, bro. Right, mbele ilikuwa yangu ya kwanza, funny enough.
Yeah, Joy Shiko's your first. Hey, congratulations bwana.
Ilikuwa yangu ya kwanza.
Hey, kuna wingine pia nimeona umefanya ya huyu rapper fulani.
Tangu Slim Vin, hiyo ilikuwa yangu ya pili.
Ehe.
Sasa at least nilikuwa nimeelewa venye rada.
Sasa you have two videos ume edit.
Kwa portfolio, bro. Kwa portfolio.
Your portfolio is growing.
Ina grow pole pole.
How do you feel about it by the way? Unafeelingaje? Like unajipiga unasemanga tu, "Hey, manzi, I'm proud of myself."
Ni ham. Saa zingine nikienda kulala naingia TikTok hapo hivi, naangalia hiyo page yangu. Nasema, "Hey, huu ni mimi bana, nafanya hii kazi yote bana.
Hata uamini.
Siamini bana."
Na wasee home wanasemaje?
Wasee kwanza
Are they shocked with the path you've taken?
nikipost hapo hivi Facebook, inakuwa na account ya Facebook private hapo hivi. Wasee wasema, "Bro, unafanya kazi safi bana. Uko fiti bana." Kwanza hii nilikuwa nimeenda juzi na ambassador. Like hiyo podcast. Kuna pod hiyo nilikuwa nimeenda kurecord, haijatokea, ina drop hii wiki actually before ishe.
Nimeona mlifanya na but haijatokea?
So hiyo time unapata, wasee walikuwa like inakaa ni unimaginable umeenda kufanyia ambassador podcast bana.
You have gone to kufanyia ambassador interview.
Ai. Bro, ni big deal, bro. Mtaa ni big deal. Unajua kuna tunaambianga wasee.
Yeah.
Kuna level nafikanga vitu zinaanza kuwa normal.
Yeah. True.
So unapata like sijui nitaiphrase aje ndio it make sense. Like kuna place nafikanga tu kila blessings zinakaa ni normal. So unless uko na msee huko chini anakuambia, "Bro, manzee bana, unafanyaje hii stuff bana?
Manzi, unafanya bi.
Hii stuff ni big deal."
Yeah, you won't. True. You won't realize it.
Hauwezi jua. Juu wewe una operate level iko hapa hivi, kila kitu inakaa ni normal.
Tofauti sana. Yeah. And it's because of the growth.
Exactly. Na kuna stuff nilifanya nisemanga hapo hivi kwa page yangu ya nini, page yangu ya TikTok ya Hash Photography.
Yeah.
Mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Hiyo ilikuwa big deal bana. Nilikuwa sikia tu hata ni venye tu nasikianga like hata hutaki kulala bana. Venye uko hey bana, uko excited bana.
Unataka ukae hivi macho uone mkipanda na mkishuka.
Bana, uko tu hapa kwa kioo tu na picha tu hapa hivi bana.
Your first time kupanda ndege was ile time ulikuwa na come Kuwait?
Hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Yeah, me too.
After nimefanya kazi kwa airport for some several months. Nilikuwa nafanya kazi airport hapo hivi.
So unapata hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa.
Yeah.
Ndege nilikuja nao ni ndege ingine ufala, but nilikuwa nasikia fiti.
Sasa hiyo unaona ni ufala because unaweza ume upgrade on a different level.
Exactly. Juu sana operate na Emirates bana.
Yeah, true.
Emirates bana, hiyo ndege ilikuwa Air Arabia bana.
Hiyo time ilikuwa mara ya kwanza.
Ndege manze, viti nikaa hizi ma city bus bro, nasema kiti ngumu bro, hakuna screen, chakula ni ufala, but wewe uko nayo hiyo excitement hauoni.
Ni kama basi. Yeah. Kuna kitu nasema, kuna saying inasemanga beggars are not choosers.
Na huoni hizi vitu bana.
So hiyo time mara ya kwanza ukikam, technically you are a beggar.
Exactly. Ni kweli.
Yeah, so ile umepewa ndio unaichukua tu vile iko.
Hauna option. Exactly.
But after so usha develop, umegrow, now you can make your own decision.
Exactly sasa.
Yeah, you have your own.
Sasa So unapata kwa msee Kenya je kupanda ndege kwanza ukienda mtaa anasema kani nienda mtaa hivyo vacation last time nikapata shosho yangu nilikuwa nimerekodi hizo vida za huko juu.
Eh.
Bro, na kupanda ndege ni aje? Ah, iko fit. Nataka kuona. Anaona mawingu huko. Anasema kai, kumbe kuna kona maisha huko juu bana. Shosho ambia juu alikuwa anasema mimi nadhani dunia imeishia hapa hivi juu. Naambia huko juu mazee kuna life na huko juu uko fiti sana.
Kumbe kuna life huko.
So na kwa siko ni big deal, but kwako juu umeshazoea kwenda to and fro to and fro, like hata unaweza enda tu ukae tu nikaa tu umetulia tu hivi, like hata usione hiyo excitement bana, because kwako saa ni normal, like hauna utaenda tu kaa, it's like a normal thing kwako.
Yeah. Yeah, true. Yeah. Imekuwa normal.
Utaenda tu airport, uboard, uende home, upige vacation yako na urudi hapa hivi umetulia. Sivyo nakwambia inakuanga hivyo. So kuna place unafikanga kwako sasa inakuwa ni normal. Sasa hiyo una operate hapo like inakuwa tu ni normal, but kwa msee huko chini anasema God bro, ina wish naweza kuwa kaa wewe bana. That's why inasemanga gratitude inakuanga a highest level of prayer. Always remembering kusema tu asante.
Yeah.
Asante juu kuna unaishi kwa answered prayer msee mwingine.
True.
Iwe maisha unaishi saa hii wewe unaona like ni ufala, but kuna msee anaomba mimi nataka kuwa kaa shamba huko juu.
Kasha mama.
Na kuanga hivyo.
Wewe unaona, wewe actually wewe unaona ni kama ai manzi hii life nataka niende on a next level bana, what is this?
Bana.
Na kuna mwingine anasema manzi ningefika tu hiyo position huko bro.
Like exactly.
So unajua ukisikia mtu akisema hivyo unakuwa na zile za enyewe ni kweli Mungu ni kama I'm living in one of my answered prayer.
Exactly. Nataka tu msee mmoja anakuja na kupiga compliment. Na nasemanga hakuna kitu important kwa hii dunia kama kupea msee compliment.
Walai.
Unaweza kuwa umebuy cologne ya 100 KD ujipake, but kama kuna msee anakuambia, wacha nasikia, but kama kuna msee anakuambia hivyo utasikia like equal worth investment.
Amesema haiko, yeah, true.
But upite hapo usikie, hey buda hiyo cologne.
Hiyo kuna ni gani bro?
Ai ya bro, nani huyo bana? Kwani unasikia ka like unasikia ka kitu bana, unasikia unasikia like hivyo.
Yeah, true.
Sasa ukipata msee amedunga fiti amefanya, wewe mpige tu compliment bana.
Very true. Yeah.
Mwambie bro uko fiti bana. Job unafanya ni fiti by the way. Uko fiti bro. Sasa
So,
itamsaidia kuona like yenyewe nafanya kitu bana.
and how do you feel ile time yenye una post kitu alafu maybe it doesn't get the engagement you were expecting, haijakupea likes ulikuwa una expect, engagement, traffic, how do you feel about it as a creator?
Si mbe. Inakuwa mbaya, mtu anasikia vibaya, but just move on with life. Utafanya nini sasa?
Juu kuna ile content una create una feel hii itaenda viral, ita hit, alafu inakudisappoint vibaya sana.
Hii lazima itahit. Hii lazima itahit bana. Inakuanga hivyo. I think hiyo na una like the more una post the more unakuwa immune kwa hiyo stuff, because utapata out of maybe 10 posts utapata maybe mbili ndo zimepata attention. So utafanya nini sasa? You just being content, but nakubali tu juu saa si ni life, like vitu kaa hizo ni vitu ziko out of your control.
Yeah.
Wewe umeshafanya part yako, acha algorithm ifanye part yake. So if this doesn't work, you try another one. So lazima ukuwe persistent at the end of the day. You need to be persistent. Usikuwe msee wa roho rahisi.
Yeah.
Usikuwe msee wa roho rahisi.
Speaking of which, kuna wedding niliona umeshoot video yake sometimes back.
Yeah.
How was it? How was it? That was your first wedding kushoot, right?
Ya Filipino magani?
Ah, ilikuwa ya Mkenya. Kulikuwa na Mkenya fulani alikuwa na propose ya demu yake.
Oh, kuna. Oh, proposal.
Ilikuwa propose, si wedding, sorry, proposal.
Bro. Amenishtua bana.
Proposal.
Ndio kuna nishaipiga hapo hivi, but hiyo by the way ilikuwa experience fiti bro. Kwanza kwa wasee huku Kenya amejituma bro. Ai.
Yaani mtu anakuja na propose hapa.
Kwa yacht bro. Kwa yacht your propose. Wewe gari alini inspire sana bana. Huyo msee alini inspire sana bana.
I was like, hey, yenyewe huku mapenzi ni mzuri bro.
Hey, watu wamejituma.
Asema mapenzi ni mzuri, wase wapendane huko nje bana.
Wewe unaamini watu wanaweza pendana hapa na waoane hapa na watengeneze familia?
Ni possible. Kuna si like imewakia hivyo. Acha nikwambie, hata umefaa vizuri kuanzia story. Sasa ndo sasa tuanze sasa story saa mzuri sasa. Unapata hiyo story ya kuoana ni very important. Juu unapata hizi come we stay ni destructive. Me I almost got this, nilikuwa na relationship ilikuwa destructive sana for more than 3 years hapa Kuwait. Very destructive. Niyo come we stay, unakuta mdem nakaa naye kwa keja hapo hivi miaka 3, bro.
3 years.
Hey, na inaisha tu hivyo, like nothing happened. So mi na advising say kama ni relationship naingia hapa hivi sasa hapa hivi Kuwait, ni better uingie na ukijuanga hii inaenda either marriage, kasi marriage acha ikae, juu mtanikuestia na masaa bana.
Wacha ikae. Juu sasa hiyo yako after 3 years ukae hivi chini ujiulize niligain nini kwa hii 3 years relationship.
Ilikuwa destructive bro, mbaya sana,
Destructive, you mean toxic kama unamaanisha nini?
toxic at its highest level, toxicity bro.
Eh, hiyo vile unaisema hivyo karibu upate ulcers.
Hiyo stuff by the way, hiyo ndio imenibuild nikuwe msee mwenye niko saa, acha niseme hivyo. Hiyo experience, hiyo phase ndio ilinifanya nikuwe venye niko sahi. Hiyo ndio ilinifanya nikuwe hivi niko sahi because nilikaa kama nasema kama hapa kwetu tunakuwa na joto.
Yeah.
Yaani umefika majuu bana. Ah, huwezi ambiwa kitu yoyote. Nasikia uko huko top bana.
Yeah.
Sasa patanga vitu nafanyanga out of ignorance. So me I think nilikuwa naishingi na maboy fulani hapo hivi. So hao maboy walikuwa wamekaa huku Kuwait. Ni wase walikuwa wenyeji. Ni wa Africa but wako na experience, wamekaa I think 20, almost 20 years bana.
Yeah.
So hivyo si unajua hapa Kuwait lazima upate mapartition ama nini mapartition, like huwezi chukua apartment hapa Kuwait.
Yeah, true.
So unapata hao wasee since walikuwa wenyeji walikuwa wanajua mashimo za kutoa warembo hapa kule nini.
Madem,
So hapo hivi ndo nikapata mi nimeingia kwa hiyo circle yao. So pia mi nikapata kimama hapa kule bana.
Tudem hapa na pale.
So hapo hivi ndo nikapata kadem karembo bro.
Yeah, kweli.
Ai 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 bro.
Ukajua hapa manze nimekafunga hapa.
Kajua hapa nimeshafika bana.
Hey, hey.
Ah, hapa hivi story ya nini ya bachelor cheishe bana. So kapata hapo hivi ndo niliamuanga acha nitulie na udem bana kwa keja. So nikachukua keja hapo hivi tukatulia naye hapo hivi. But bro, hiyo ilikuwa the beginning of a very big disaster bana. Very big disaster. Juu manze nakuambia toxicity ilikuwa hapo hivi ilikuwa mbaya sana. Hadi ikafanya mimi nikaogopa madem, nikaogopa ma relationship, nikaogopa kutulia na msee.
Kwani how bad was it? Like alikuwa na kublock from kuchase dreams zako ama alikuwa gana?
Bad. Kwanza unakuanga dull. So like wewe huwezi fikiria, juu unaona umeshafika. So hata mind yako hauwezi expand, juu umetokea job, umechoka, umekaa, umepata kila kitu iko safe.
Kila kitu iko sawa. Mamaza ametayarisha everything.
Jamaa ametayarisha kila kitu, anakusort kila kitu hapo hivi.
Yeah.
So unapata hata huwezi expand mind yako juu already uko kwa comfort zone. So kitu ya kwanza unapatanga umeingia comfort zone automatically. So umeshafika. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili unapata dem, kwanza ukipata dem dramatic ni mbaya sana bana. So unapata dem kani dramatic ana kulimit sana in terms of like communication, anaanza social life.
Social life. Yeah.
Sana nataka kuwe the center of the everything.
Of everything. Kweli.
Si wote, si wote. Juu sasa niko na dem fit hapo fit, si wote.
Hawa toxic.
Wengine au ma toxic sasa.
Hawa toxic hawa.
So nataka the whole world ina revolve around them. So kupata ka miss call, nini?
Exactly. Nani huyo?
Nani huyo? Unafanya nini?
Ehe.
Ukienda hivyo miss call nini? So niko kwa hiyo mess bro. Hauna amani, like amani.
Man, ge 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 ge.
Najua kuna kitu Solomon alisemanga kwa Proverbs. Akasemanga it's better to live in the desert than to share room with a contentious woman. Ni better ukishikwa jangwani kuliko share room na dem kisirani. Ni better.
Man.
Like alikuwa anasema ni better uende ukaishi huko huko kwa desert bana.
Solomon.
Solomon huyu king mwenyewe unajua msee alikuwa Exactly.
Wewe mwenye alikuwa na 1000.
Exactly. So ukipata dem kisirani ni mbaya sana. So mi napata vitu ni experience kwa hiyo stuff but zilikuwa traumatic, but I thank God for his grace juu alini heal.
Yeah. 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 Na ilifika point gani ukasema, hey, manze, enough is enough?
Nakwambia simu ilikuwa inafanywa hivi. Pa, pa,
Eh?
pa.
Anapigisha simu.
Laptop, bro.
Ui!
It was that bad, bro. Mimi nikiambia si inakuwa horrific, bro.
Guy.
Like ilikuwa imefika hiyo level. No, nikisema ni toxic, ni toxic.
Hiyo hata si toxic. Hiyo hata sijui tuite aje hiyo.
Alafu unajua kuna kitu hapo hivi ina depend na background umelelewa. So unapata familia imetoka ina defining venye uko. So unapata msee kama mimi nimetoka kwa familia wasee cool.
True.
Mimi sijaona familia yangu ikiwa na conflict.
Na wrangles and all that.
So mimi sijui mwanaume akifanya hivyo unafaa kufanya, unafaa kureact, unafaa utulie, unafaa kupotea.
Nafaa nimpige, nafaa nitulie.
So mimi sijui sasa. Sasa vitu zinakupata off guard bana. So umekaa tu hapa hivi unapata tu acha tu msee afanye kile anataka. Juu sasa utafanya nini sasa?
Anakanyagia laptop. Na ni wewe umenunua laptop?
Kila kitu ni yangu, bro. Kila kitu ni yangu. Ndio nakwambia sijui, mi sijui, but I think most of the people huko hivi unaonanga hizo vitu kwa TikTok, like unapata boy manze amekapitia hadi ana dem ni chaotic, but boy tu amekaa hapo tu analia bana.
Hey!
Ndio unashindwa utafanya nini sasa?
Guy.
Kuna some video fulani nimeona hapo TikTok tu, like kitambo kiasi, na mimi ni relate sana, nikaona kumbe hii stuff ni wasee wanapitia. Juu mimi nilikuwa dhani mimi napitianga hivyo. Nikaona wasee wanakapitianga hivyo huko nje. Kuna mdem toxic, bro.
Alafu ujue saa hiyo uko outside your country, uko kwa foreign country. Na ni place hufai kuwa na relationship bila marriage certificate.
Ni illegal, bro. Ni illegal, bro.
So imagine hii kitu iki accelerate to a point whereby ime involve serikali, then what happens?
So that's why inabidi sasa umecheza chini sasa. Akifanyia mastafu unamezea tu, unatulia bana. Je, sasa utafanya nini sasa?
Sasa ndio maana vijana wanasema wacha akae kwa nyumba na remis.
Ni mbaya, bro. Ni kubad.
I saw a video umepost by the way TikTok kitambo kidogo.
Kubad. Ni kubad.
Nikianza kukujua ulikuwa unaongelea kuhusu masturbation na ukasema how dangerous it is na vile inaweza cause damage.
Ni mbaya.
So nikajiuliza, manze, that was the first ever nimeona imeongelelewa huku. Na tunajua watu wakikam huku, it's a normal thing.
Yeah.
It happens a lot, if I can say that.
Yeah.
Yeah. So was it a personal testimony ama ilikuwa tu unaongelelea about it to general?
Hiyo ni personal testimony. Personal testimony, bro. Mimi nimestruggle na ngwati manze kutoka kitambo. Nikiwa high school.
Tangu enzi za Dagoretti
Nikiwa high school. High school, bro. Hiyo time tulikuwa na tu simu. Hata Android hizo hazikuwa zimeintroduce, tulikuwa tunaitwa 1 2 2 Nokia. Sijui inaitangwaje tu start to Nokia something.
tuga Nokia 3310 za buttons.
Sijui ni, but hizo Nokia zilikuwa color, yes, zilikuwa zina hiyo game ya Snake.
Snesia, Senzia.
Ka screen kadogo, alafu 1 2 3 4. Sasa hiyo ndio internet ilikuwa imeshaanza kuintroduce hapo hivi. So kulikuwa boy wangu mtaani fulani hapo hivi, nilikuwa nao ka simu.
Ah, okay.
So nilikuwa jenga huyo boy hiyo simu yangu. So akinipatia simu, unajua saa lazima uchokora chokore kwa hapo tu kwa kejani hapo hivi, umetulia hapo hivi. Naanza kuona massage zingine weird bana. Ne, ne, ne. Ku click. Naona vitu sijaiona bana. Naona vitu sijaiona bana. Naanza kusikia mwili imeanza kuchemka bana.
Kuchemka.
Nashindwa rada ni gani. Unajua kuna msee amekufundisha hizi vitu.
Hey, we. True.
So nasikia tu like umereact bana. Nasikia fiti, bro. Unaanza the more una browse unasikia fiti. Unajua ka screen kadogo but sasa uko tu hapa hivi kwa glow bana. Kidogo kidogo manze. Hivyo ndo nilianzanga. Kajipata manze niko kwa mess bana. Na ni fiti, ukianza ni fiti. But sasa ukigrow, ukigrow, ukigrow ndo naanza kuona hii stuff ni destructive because kuna unaona hata venye nilikuwa na niliambia wasee kwa hiyo station, hiyo channel, nilikuwa dhania ukipata dem utaachana hii story.
Utachana hii story.
Bro, ni story za ajabu. Hauwezi.
Juu kama iko kwa akili bado kutoka.
Kaa iko kwa akili ndio utajipata tu. Dem akikazia hapo hivi ya story tu mingi, utajipata tu unafanya hiyo stuff.
Unajipata tu naenda tu hiyo story.
Hiyo stuff inakuwa kwa DNA, bro. Lazima uiaddress, inakuwa kwa DNA. Juu mimi hata nimekuwa na relationship, but bado nilikuwa jipata narudi, mbona? Na nimeshapata ka end goal ni kusikia vizuri na kula na dem, mbona sasa nilikuwa jirudia hapo hivi?
Exactly.
So mimi kwa shindo shida ni gani bana? Like mbona nafanya hivyo?
Yeah.
Mbona nafanya hivyo? Niko na dem. Najua kuna ka consciousness kana kuantingi. Wasichana acting wako fit but kuna hiyo consciousness ina kuantingi. After nimaliza kunyonga hapo hivi naanza kujiuliza. Sasa maisha ni sasa mbona nafanya hivyo sasa?
Sasa ni okay, yes, nimenyonga, okay.
Sasa ndio unasikia like unajua inakuanga ni life.
Yeah.
Hiyo ni life unapeana hivyo.
Yeah, exactly.
Ndio ni reproduce, unasikia ni kama life umepeana hivyo. So unasikia ukiwa sasa uko tu drained hapo hivi unaanza kujiuliza God. Sasa life ni hivi bana. Mbona nasikia hivyo bana? Niko na dem hapa hivi, mbona nafanya hivyo?
Hata after umekaa huku Kuwait bado ilikuwa ilikufuata.
Kwanza hapa Kuwait ni mbaya, bro. Unajua hapa Kuwait kuna internet. Abundant of internet. Hapo huwezi complain kuhusu internet, bro. Hauwezi complain kuhusu internet. Like huku ni abundant of internet. So unapata hapa hivi kama ni msee hiyo, so itakuwa max, itafika huko juu. Juu hapo kuna internet 24/7, au limitiwi, uko na access ya hizo sites zote zenye unataka 24 hours and everything. So una imagine hiyo saa like venye utakuwa sasa.
So kuna freedom
Sana. Sana, bro. Sana, bro.
na time.
Time na uko nao mbaya, bro.
Ooh.
Sasa that's unapatanga atmosphere hapo inakuanga dull. Juu sasa unapata msee unajua stuff na hiyo stuff ni ukirelease energy unasikia like uko more relaxed na more calm. Ndio unasikia like anxiety imetoka nini. So unapatanga wasee most wakitokea job wakifanya hivyo, ukishafanya hivyo unasikia like hauna motivation. Ndio hiyo sinakwambia inakuanga life. Hiyo ndio inafaa kupatia energy na motivation.
Yeah, true.
Hiyo nguvu yenye una waste hivyo. So kama you keep on raising that energy, you keep on releasing that energy, unapata hauna drive, hauna motivation. Uko tu. Wewe ni job tu, unakuja unanyonga unalala yes, unapata ni cycle bana.
Unalala. Alafu exactly. Alafu pia vile umesema tu ina drain hiyo energy.
Hiyo ni energy una drain mbaya sana. Juu mimi nianza kuwa productive after nime quit hizo stuff.
Vibaya sana.
Hata hii Hash Photography nianza after nime quit hizo stuff. Like juu inakuanga ni progression. Ni progression. So haikuangi kitu instantly. So Hash Photography haingekuwa paka ningekuwa nafanya hizo vitu. Juu hizo vitu ni draining sana. So kama ningekuwa niko stuck kwa hizo cycle, ningekuwa tu like maisha yangu ingekuwa tu hivyo tu done.
Na ilifika point gani ukaamua, manze sasa mimi ni hii kitu naisare.
Done.
Naisare completely.
That's a good question. That's a very good question. That's a very good question. So inakam after nime struggle na hii toxic relationship. So nikaona like hii maisha siwezi ishi hivyo bana. Hii maisha siwezi ishi hivyo bana. So ndo nikaanzanga ku seek help. Na si ati like direct. Unajua kama wanaume hatuongeangi. Hiyo ndo shida yetu, wanaume hatuongeangi.
Atuongee, true.
So unakufa na mashida zako. Unapata tu hapo hivi una search search hivyo, unaweza fanyaje, unaweza overcome ni nini, kuna masermon hapa hivi you are searching for a greater thing, like unatafuta for a way unaweza overcome hizi vitu. So unapata hiyo venye hiyo relationship yangu ilikuwa imefika like ilikuwa like toxic at its highest, ndo sasa nikaanzanga kulean more into kutafuta Mungu. Nilikuwa na hiyo hunger ya kutafuta Mungu. Yes, nilikuwa nimeokoka and everything, but like nilikuwa muko hapa like kurandaranda 50-50 ni nini.
But yeah, true.
So hapo sana nikakuwa serious like guy, let me search for God because mimi nasikianga, nimeishi kusikia huyu Mungu ndiye anasaidianga msee. Nimeishi kusikia hivyo kutoka nikiwa mtoto. So acha mimi nimtafute nione kama atanisaidia. So unapata hiyo time ndo nikakuanga na hunger ya kufast. Kufast.
Hiyo time ya toxic relationship.
Juu mimi nilikuwa nimefika place like nataka ku break free of this thing but sijui ni aje. Sijui ni aje bana. I want to break free of these things like hizo ma sexual hizo manini zitango hizo kumasturbate nini. Juu nilikuwa nafanya hizo stuff na niko nayo dem.
Yeah.
Na nakwambia hiyo stuff uko nayo hapa hii like kama ni msee wa kuona ngoti, wewe ni msee wa kuona ngoti.
Aki.
Kama ni msee wa kunyonga, wewe ni msee wa kunyonga, bro. Like hiyo ni life yako. Unless you bring it to your attention na u seek help ama venye unaweza break hiyo stuff, hata uwe madem uko na bibi wangapi, lazima utajipata unafanya hiyo stuff in one way or another.
If you don't make that decision.
Exactly. So mi nilikuwa nimechoka bana, so nashindwa shida ni gani. So kapata sio time nilikuwa na seek God sana like venye naweza nisaidia. So hapo hivi nikapata nikasikia like hiyo urge ya to go na pray and fasting because nasikia kuna minister nilikuwa nasikiza sana hiyo time alikuwa anaitwa Myles Munroe. I think unamjua.
Myles Munroe namjua, yeah.
Nilikuwa namsikiza sana nikiwa hiyo period ya hiyo relationship nilikuwa nayo. Nikienda hiyo relationship ikienda kuisha hapo hivi nilikuwa namsikiza sana. So akasemanga ni impossible to pray and fast na usiget answer. So mimi nikasema, what do I have to lose? Let me do this. So nikapiganga dry fast, bro, 21 days. Dry fast na niko job, bro.
21 days bila kukula.
Hiyo ni hunger, yani hiyo ni kuchoka yenye niko nimechoka, bro. Yani umejaribu kila kitu haifanyi kazi. Nasikia ndo option yenye uko nayo. So mimi nikapiganga dry fast 21 days. Tumaji tu na kulala. Tumaji tu na kulala.
21 days.
Hizo ni wiki 3 bro.
Manzi, unajua Hash, mimi hata dry fasting siku moja kidogo itakuwa problem. Guy.
Unajua hujapata shida inakusukuma kufanya hiyo stuff. Haujapata shida inakusukuma kufanya.
Wallahi guy, inaweza kuwa kweli.
Ukipata shida ya kusukuma kufanya hiyo stuff, wallahi utapata nguvu ya kufanya hiyo kitu. Utapata nguvu ya kufanya hiyo kitu bro. So napata mimi nilipiganga dry fast bro. 21, hiyo ilikuwa 2022 ikianza Januari.
Ulikuwa na hiyo hanga, ulikuwa umeamua mazi.
Nilikuwa nimeamua it's now or never because mimi najaribu kila kitu imekataa. Hiyo kusema ati oh, acha hii ni mara ya mwisho bana.
Mara ya mwisho.
Nilikuwa nimejaribu hata kupoteanga kwa nyumba yangu, bora sijakwambia hiyo. Nilikuwa nimejaribu kupotea kwa nyumba yangu.
Hiyo yenyewe mnaishi na dem.
Hiyo inaisha demu ilikuwa ni mimi na mimi nilikuwa nalipa. Na mimi nilikuwa nimefurnish hiyo keja juu ilikuwa room moja. Nilikuwa napotea. Kupotea, mwanaume afika place hadi unapotea kwako, niambie. Ilikuwa bad bro.
Man, ndio tu muondoke.
Bad bana, nakwambia lust ni kitu mbaya sana. Lust ni kitu mbaya sana. So unapata mimi after nimetoka hivyo, ni mimi nilikuwa najirudisha. Unasikia? So nakwambia nilikuwa na hepa.
Ulikuwa karibu kuhepa, ulikuwa unataka kuhepa sasa.
Si nilikuwa na hepa, nilipotea mara kaa tatu na nikaona ni upuzi.
Nyumba yangu.
Bro, nyumba yangu nalipa kijana.
Nalipa na pesa yangu mimi.
Nilikuwa tu nachukua tu kabaka kangu najitoa. Nikasirika, unasikia mseme kufika hapa hivi natoka.
Hiyo ni which year is that? Which year?
Hiyo ilikuwa 2020, 2021. Juu ni transform 2022.
Yeah.
So 2021 ikienda kuisha hapo hivi venye sasa nilikuwa nimesikia imefika mwisho.
So mmesha date for 3 years already.
3 years kutoka Juni za 2018 hapo 2020 ndo
So ukiwa umekuja hivi ukiwa mgeni ndio ulianza na hiyo dem.
nianza usherati bana.
Man.
So unapata iko hivyo sasa. So mimi nilikuwa napotea kwa keja yangu mara tatu bro. But lust ni mbaya, usipo master lust yako itakucontrol mbaya sana.
Ita control.
So iko kama unasikia njaa bro, unasikia njaa.
Yeah. Haki ya Mungu.
Napata mimi nimejirudisha hivyo bana. Ndio unajisa unasikia fiti. Unapotea tena. Njaa inakutandika bro, inakutandika. Njaa nini hiyo? Sasa mimi na mashanja inakutandika, unajirudisha tena bana.
Yeah. Yeah.
So hapo ndo nakwambia sasa like ilibidingi nimepiga hiyo fasting. Juu niona like hii ni upuzi bana. Siwezi kuwa na randaranda hiyo kama sijielewi bana. So nikapiga prayer and fasting ya 21 days January 2020.
Hiyo njaa ilikuwa inakufanya unaenda to the same girl ama to a different?
Same girl.
Oh. Huyo mwenye tu huyo tu
Bana kama ya kisirani bana huyo. Yenyewe pia
Last ni mbaya.
ni mbaya bro, ni mbaya.
Last ni mbaya.
Ni hapo ndo asimsema nilikuwa nimezoea naye. So unapata ilikuwanga hivyo.
Eh.
So mimi nilipiga 21 days dry fast bro.
Now, so after 21 days then hapo ndio the total turnaround.
21 days dry fast. Haishangi hapo hivi bro, but kuna kitu happening ukipiga dry fast. Like kuna authority unakuanga nao over your flesh, mwili yako authority juu unajua chakula ni inakuanga like addiction nyingine mbaya sana.
Yeah.
So kila siku ku abstain kutoka kwa chakula, kama unasema wewe na huwezi maliza siku moja, unasikia ni kama una dead.
Alafu so niambie, so 21 days.
21 days kila siku akili kuna venye una reprogram.
Yeah.
Unambia like bado like hiyo spirit yako inakuanga sign church, unapata una subjects flesh yako. Juu kwambia kila siku unaona wajua hapa Kuwait na mbaya sana. Kuwait ma advert zote ni chakula bana. Ukienda ma screen zote ma advert ni chakula, ma KFC, mashawama, Pizza Hut, zote ni chakula bro.
Chakula kwa barabara. Yeah. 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 Na ndio
Ukitoka hapa hivi unapigwa na
maarufu maarufu.
maarufu za mabiriani, ma fries. Una imagine kwa hiyo temptation yote 21 days bro. So inakupatianga ka authority fulani, nasikia like nyeba, nasikia like kuwa na kapower fulani bana over your flesh.
True.
So ukisikizwa ma urge unakuwa ni easy kwa control. But zinakusumbuanga bro, juu ilikuwa ni addiction. Sex ni addictive bro.
Very.
Sex ni addictive sana. So unapata hiyo stuff ni addictive bana.
Yeah.
So unapata, so unaanza kumaster tu pole pole, kumaster tu pole pole. Unapata kama nilikuwa na because nilikuwa najipata na nayo dem hata after nimefast. But juu tuko na naye kila siku unapata unapunguza. Unaenda tu kupunguzanga. Na tu hata kunini kuona ngoti na nini, inakaa tu ikipunguanga.
Inaenda.
Unapata like hauna hiyo njaa. Hauna hiyo njaa. Like ile sasa unapata unafanya juu ya kujiforce. Si ati juu unasikia uko na urge, ni juu ya kujiforce.
True. Yeah.
So inakuanga hivyo, so inakuanga inaenda ikipunguanga hivyo because umelearn kumaster flesh yako. So hivyo ndo mimi nilijipatanga nimekuwa delivered from hizo stuff, hizo ma addiction. Ile tu ikipunguanga. Ukimaliza tu kufast hivyo, kuna happen kwa akili yako, kwa kuna kila kuna ni huwezi explain like kitu wanga zina shift.
You can't explain, yani. Yeah. Yeah.
Kila kitu na shifting bana. So unapatanga hivyo ndo iliendanga until October. After nimeenda vacation ya kwanza niendanga 2022 October huko November, October November hapo hivi. So napata after nimeenda vacation ndo sasa nikaambianga pasi story yangu venye nimekuwa na hii toxic relationship, venye imeni drain, venye nimekuwa nikistruggle nini. Ndo sasa akaniambianga Umeokoka? Nikasema nimeokoka, like wewe umeokoka ya ukweli? Akasema hai, ilikuwa tu mchezo bana, ilikuwa tu ile 50-50. Akasema sana nataka uokoke sasa ukweli sasa. Sasa hapo hivi ndo saa after nimeokoka hivyo, after nimerudi Kuwait, maisha yangu haijawahi kuwa the same.
Yeah.
Hivyo ndo nilibadilishanga. So sijai ona ngwati, sijai masturbate, sijai doze na mdenge kutoka 2022, bro. Sijai doze na mdenge, sijai doze na mdenge kutoka 20.
We? 2020 ujai?
Sijai doze na mdenge.
Na umesema kuna manzi sahi.
Eh.
Haya, yeye anakubali
So ni uamini unaweza kana manzi kama hujadishi na hujamdishi.
na yeye amekubali.
Eh, si pia kwa sawa.
So ni celibacy until marriage.
Celibacy until marriage.
In that way hakuna mtu anawestiana.
Eh, nakwambia lazima ukuwe focus kama mwanaume.
True.
Lazima ukuwe focus. Ndio hiyo, unajua mianga si hawaaminingi bana.
Weakness ya mwanaume by the way inakuwaga ni hiyo.
Exactly.
And the moment you really you're able to master it na uweze kuicontrol, wewe ndio unaicontrol, maisha yako inaendanga fiti.
Exactly. Eh, kuleta na control sana sana. So unapata unanga stress ati oh ukedi, oh ball, oh sijui nini.
Walai.
Pia dem wako akiwa naona nasikia ako secure. Jua si msee kurandaranda. So unapata toxicity au unaweza pata ni hard sana upate mdem toxic juu dem anakuamini, juu anajua wewe ni msee unajicontrol. Ukiwa na mamdenge nini, wewe ni msee unaweza jicontrol bana.
Wow.
So inakuanga hivyo, bro. Life bana. Life, bro.
Manzi, ukiwa kuna Kiswahili methali inasemanga ukiona vieleo ujue vimeundwa. Yani ukiona zina shine huko nje ujue kuna mali, there was a foundation that was dug, manzi.
Inakuanga hivyo, yeah, inakuanga hivyo.
Manzi, vile umeelezea story yako where you came from, vile ume struggle and all that, ukasema tu vizuri sana kama haungeacha masturbation, Hash Photography ingekuwa hapo.
Eh, singekuwa na drive. Like hata mimi sikuwa msee wa church, bro, sina kuambia. Mimi sikuwa msee. So after nimetoka vacation 2023 hapo hivi ndo nikaanza kujoin church. So kujoin church ndo nikajuanga like kuna hiyo desire, like mimi niko na hii capacity, niko na hii ability ya kupiga picha.
Kuna hiyo drive. True. Yeah.
So kwa hiyo stuff ingefanyikanga ningekuwa bado ni I'm lost in the world. Ningekuwa tu lost in the world somewhere, kupigana tu sticky, kulala, like kurandaranda tu, kutosheleka.
Na pombe, ulikuwa unakunywa pombe?
Occasionally. Mi sijai kuwa addict wa pombe by the way.
Occasionally. Fegi?
Thank God for that.
Sigara?
Sijai vuta, mi sikuwangi msee wa mamoshi bana.
Oh.
Hiyo stuff, the sex tu ndo ilikuwa like imeniweza kabisa bana.
Juu wanasemanga something must kill a man.
Eh, lazima bana. So baadaye ndio ilikuwa imeniwezanga. Mimi sikuwa msee wa pombe, sikuwa msee wa fegi. Pombe na nilikuwa nakunywa but occasionally. Si ati ile like nasikia lazima ukunywe kila time.
Ati lazima ukunywe.
Eh, inakuanga hivyo bana. So mimi nilikuanga hivyo.
All right.
Nilikuwa msee tu hivyo bana.
So you can say right now, oh, you have mastered your life. You are when uko in charge of your life right now.
Sasa ni mimi juu ya grace ya God basi, si sasa sichukua credit bana, sasa sema ni God.
Aki, ni true.
Na once umeelewa Holy Spirit yake, because Holy Spirit ni msee wa kweli.
Na ndio.
Is a true person, si ati kitu tu ina happening hivyo. So once umeelewa Holy Spirit kuja ku rest in you na in you unaanza kuwalk na yeye, kuna vile na kudirectingi. Na kuna tunapenda kuongelea kwa hiyo channel yangu Impossible, nasemanga hii kitabu ya Galatians nasemanga it talks about the fruit of the Spirit. So the fruit of the Spirit inakuanga love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness na self-control.
Patience, kindness, faithfulness, self-control.
So once Holy Spirit amekuja, hizo zinakuanga ni nature, natural, zinakujanga tu natural to you. Au style like inakuanga ni second nature to you. Self control ni second nature. Love ni second nature. Kuwa mpole ni second nature. Faithfulness like zinakuanga tu natural bana. Au forcingi. So msee ukipata na msee anakuambia msee by the way uko tofauti.
Wow.
Umeona? So unapata Holy Spirit ndiye anakupatianga like hiyo ability. Juu kaa si hata ninge mimi naweza rudi because si bro, mademo anapendanga wasi wao wako kichwa iko straight. So unapata demand yako inaendanga juu.
Exactly.
Alafu once kama we si msee wa ku chase madem, unakuwa msee mysterious sana.
Juu vibaya sana.
So mademo anataka mystery bana.
Washinda wewe, wewe, wewe mbona utukatiange wewe?
Hey, mbona bana? Sasa mademo anakimbiza juu kuna ka mystery bana.
Eh?
So unapata kama ni msee wa kujicompromise unaweza juu uko na chances mingi sasa kufanyia ufala.
Yeah. Yeah, true. Yeah, very true. Wow.
Hata sasa nikitaka like kuna chances mingi, but kuna venye au ka discipline na once unajua like you have the spirit na plus umesha master hizo, kurudi huko like ni fala bana, huwezi.
Yeah. Yeah. So sasa hii hata cohabitation ufanyi. So huyu dem toxic ukikupatana na yeye unaweza muongelesha, unaweza mwambia nini?
Bro, dem.
Mkapatana sasa hivi mnaweza have a conversation.
Sana. That's why mimi naongeanga hizi vitu. Juu nimeshazi overcome. Juu kuna kitabu nilikuwa nasoma inaitwa The Power of the Subconscious Mind. Kwa hiyo msee kuna pata naongeleanga about forgiveness. So anasemanga Unaona kama venye msee anakuwa na kidonda sahi, kama nikiweza jikata hapa hivi nitasikia uchungu, bro. But within time wanga ina heal. In that hata ukiweza guza hapo hiyo kitu usisikie uchungu yote. Hiyo unajua umesha heal. So ukiweza poke hizo mavitu au react au sikii kitu kusikia like umekasirika ama kujam ama regret nini, najuanga uko fit. So leo nikipata naweza kuchapia na yeye. Ni aje, uko fit? Baada ya masiku mingi. Naweza pia naye bana.
Ushaipatana naye tena?
Yeah, alishazidi mtaa.
Alishazidi.
Eh, mimi kwa cheza international bana, mimi sikuwa local bana.
So as a professional videographer and a director, eh? Unaweza ukaambia nini upcoming content creators huko Kuwait?
That's a very good question. That's a very good question. Mimi naweza start with what you have. Start with what you have. Don't wait to be perfect. Hautaikuwa perfect. Kila siku lazima ukue. Like inakuanga ukianza kitu inakuanga overwhelming. Hiyo ni reality. Kuna juzi nilikuwa time ya kwanza kudownload Photoshop. Hiyo kitu ilikuwa inanikalia
Ngumu.
ngumu bana. Ngumu sana. Nika sana juzi kai ndai master hii kitu. But the fact that niliamua kuanza, sasa nime master sana kwa fit. Sasa nikienda hapo hivi ni teketeke. Kitambo nikiedit photo ilikuwa inachukua siku 5. Nikipiga maliza shoot hapo hivi niko nakaa na picha za watu bana. Guy. Nikushindwa, guy inafanyaje, ni kuangalia YouTube hapo hivi. But sasa nikienda shoot, naweza piga shoot sahi na kesho iko ready.
Uko na picha zako.
Eh, kaa si mingi, kaa ni maybe kaa 5 ama 10, kesho iko ready. Vida hours kaa 3 4 ziko fit. But ni venye sasa unapata kuna job. So lazima ubalance job na hii juu ni side hustle, si ati ni my full time job.
Sasa nilikuwa nauliza, how do you balance it, by the way? Tukimalizia, how do you balance it?
Inakuanga priority, bro. So lazima ukuwe unajua priority zako za maisha. So unapata mi najuanga like priority yangu kwanza ni job yenye inanilipa, hiyo ndio imenileta hapa hivi, ina sustain. Priority ya pili ni photography, alafu ya tatu ni hizi vitu zingine. So unapata ukiwa hivyo inakuanga easy sana kwako kuwa guided. So unaweza pata hata msee anaweza kukuuliza kwambia ni aje bro, tuende hapa hivi tukafanye tu fala fala. Utakuwa na power ya kumwambia hapana juu uko na vitu nafaa kufanya. But kama wewe una order kwa maisha yako, umetokea job umelala tu hapo hivi, hauna form, mzee tu anakupigia nini, unapata uko tu kila mahali.
Yeah.
So lazima ukuwe unajua kujipanga.
True.
Lazima ukuwe unajua kujipanga. So unapata hivyo tu ndo unaweza manage ku natangoaje kubalance hiyo job na hiyo work yenye unafanya hapa hivi.
Kubalance.
Lazima. So you should know how to say no also to people, to say no.
Man, learn how to say no. Yeah. So Nelson Mandela once said, you don't know how strong you are until being strong is the last option you've got. So from the story of Hash Photography, you know him at Kuwait is one of the best. Actually, he's the best so far that we have.
Yes.
Ukitaka unampata pale kwa TikTok, Hash Photography, pale kwa Instagram, Hash Photography.
Yes, no, something else, yeah.
You have a YouTube channel? Hapa hivi it's all about starting, discipline, dedication, and you need to have the passion.
Yeah.
Yeah, passion is what gives you the drive.
Lazima ikudrive.
Thank you so much for coming, Manze.
Welcome, bro. That was a good one.
Thank you so much for your story, Manze.
Hey, nimesikia fiti, bro.
Yeah.
Sikia.
Unasikia poa? At least umetembea kwetu ukaona vile kunakaa.
Kwa fiti, bro. Place fiti, bro.
Wagwan.
Ah, wazi wazi, bro.
Wazi wazi.